Taifa la Iran likiwa bado linaendelea na maombolezo mara baada ya kutokea kifo cha rais wa nchi hiyo Ebrahim Raisi pamoja na watu wengine 8 akiwemo waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Hussein Amir Abdollahian. Vifo vilivyotokea mara baada ya helikopta kuanguka katika mji wa kaskazini magharibi mwa Azerbaijan walipokuwa njiani wakielekea mji wa Tabriz uliopo kaskazini magharibi mwa Iran siku ya Jumapili ya Mei 19 mwaka huu. Taifa hilo leo hii limetangaza kuwa tarehe 28 Juni mwaka huu utafanyika uchaguzi mkuu wa rais katika taifa hilo, huku mazishi ya rais huyo pamoja na viongozi mbalimbali yakitarajiwa kufanyika leo Mei 21, 2024. Ripoti za vyombo vya habari vya Iran zinasema tarehe hiyo ya uchaguzi imeidhinishwa kulingana na makubaliano ya awali ya Baraza la Ulinzi, ambapo iliamuliwa uchaguzi wa 14 wa urais utafanyika Juni 28 mwaka huu. Kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo kuanzia jana kutokea mara baada ya kutokea kwa vifo hivyo, na amemtaja makamu wa rais Mohamed Mokhber kuwa atachukua nafasi ya urais mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika Juni 28. Maelfu ya waombolezaji hii leo wameendelea kumiminika katika viwanja vya Valiasr Square vilivyopo mjini Tehran kutoa salamu zao za mwisho mara baada ya vifo hivyo. Mataifa mbalimbali, viongozi mbalimbali wa mataifa hayo wameendelea kutoa pole na mkono wa rambirambi mara baada ya taifa la Iran kupoteza rais wake pamoja na viongozi wengine. Miongoni mwa marais ama viongozi wa juu waliotoa salamu za rambirambi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kusikitishwa na kushtushwa mara baada ya vifo hivyo vya ghafla. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Kajenjere Media ili ufurahie taarifa mbalimbali tunazokuandalia. Mimi ni Zainabu Mtima.